Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDA ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika, Mudane Xasan Cumar Sarai, ayaa maalmihii ugu dambeysay waxa uu magaalada Mombasa uu ku qabanayay kulamo isdaba jooga uu la leeyahay xubnaha xisbiga UDA ee siyaasadda ee sanadii tagtay 2022-ka doorashada u hanqaltaagaysay, iyadoona isreebka xisbiga dhexdiisa siyaasiyiintii lagu reebay uu haatan uu weji cusub uu u furay. Koox koox iyo siday isula jaan qaadi karaan ayaa maalgashi dhinaca ganacsiga uu Xasan Cumar Sarai ugu sameynayay siyaasiyiintani kasoo jeeda magaalada Mombasa, iyadoona kooxdii ugu dambeysay ee loo magac baxday kooxda Mombasa Link Limited, oo ah koox iskaashato dhinaca ganacsiga ka shaqeyn doonta, la siiyey lacag gaaraysa 2,400,000 oo shilin si ay markaasi ganacsi ay wada leeyihiin ay ugu abuuraan.
Leo wako 24. Kwa hivyo tutawapa hii milioni 1, milioni 2, na hii kizungu inaitwa 0.4, 2.4 million. Kwa hivyo kama vile ndio tabia yetu.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UDA ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Bariga Afrika oo kulankaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee kulamada noocani ay yihiin sidii loo xoojin lahaa udubdhaxaadka xisbiga UDA ee ismaamul goboleedka Mombasa. Wuxuuna uu sheegay inuu rajo weyn ka qabo in siyaasadda ismaamul goboleedka Mombasa ay xisbiga UDA u xuubsiiban doonto.
Ndani ya UDA katika upande wa MCA 30 walikuwa ni wakawa macandidates, wengine wakawa ni kina mama. Hawa leo wanajumlisha karibu 25 ama 24. Kwa hivyo takriban macandidates wale ama aspirants karibu 70 out of 96 ambao walisimama na tikiti ya UDA tumeweka katika empowerment, na sisi tutaendelea kufika mpaka kile kona. Sisi twajua ni kutekeleza ahadi yetu ama zetu, ndio nyinyi mtakuwa mna imani na sisi wakati mwingine. Hizo wakati zilizopita tulikuwa hatuna uwezo. Huu wakati Mungu ametupa serikali ya William Ruto, basi sisi tutatafuta uwezo kwa njia moja au nyingine. Sisi hatuna haja marafiki wa kutia nao mastori wala kupiga nao shisha wala kwenda nao party Dubai. Wale wanataka kuwa marafiki zetu watuchangie ili tuweze kuendeleza watu wetu mbele. Mimi nikisema tumekuwa wazee wa huu mji namaanisha hivyo vile. Kwa nini nasema hivyo? Juzi nilisema tushirikiane, na leo naendelea kusema tushirikiane.
Kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay bogaadiyeen tilaabadan, isla markaana waxa ay sheegeen inay tani wax badan ka tari doonto awoodda xisbiga UDA uu ku dhex leeyahay magaaladani Mombasa.
Na empowerment tunayopeana si masufuria. Mama yetu wa Mombasa si wa kupika mbaazi na viazi kila siku. Hata mimi nimetolewa katika mviringo wa umaskini ambao leo mimi ningekuwa muuza viazi kama mamangu alivyouza viazi na mtoto wangu aje auze viazi. Kwa hivyo mnapotuona hapa hatujigambi, lakini tunawapa moyo ya kwamba ukiweza, ukijiwezesha, Mwenyezi Mungu atakuwezesha, na yuko mtu ataona kipaji chako na utainuliwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Sasa katika hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa vile sisi serikali mpya, lazima tusukwesukwe. Kwa hivyo sisi twatarajia hapo mbeleni tutayapata yale mazuri.
Mombasa Links Limited, hili kundi ama hii kampuni itawawezesha pia wao kuinua vijana wenzao, kuinua wale watoto wao na kuinua kina mama hapa Pwani.
Kulamadan ayaa maalmihii ugu dambeysay si weyn waxaa looga dareemayay magaaladani Mombasa, iyadoona sidoo kale la filayo in kulan aada u ballaaran oo madax sare oo xisbigaasi ka tirsan ay magaalada Mombasa ay ku yeelan doonaan. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.